Kaunti ya Busia ambako huenda ukalazimika kulipa shilingi 200, mtazamaji, kila mara utakapokuwa ukienda kwenye chumba cha kuhifadhia maiti ili kutizama maiti yako. Haya ni iwapo mapendekezo yaliyotolewa katika kaunti ya Busia yataidhinishwa na hatimaye kuwa sheria. Miongoni mwa mapendekezo mengine ambayo yanayotarajiwa kuzua utata zaidi ni pamoja na kutoza ushuru vikao vya kidini na hata vikao vya mazoezi vya wanakwaya.
Kwa mfano kanisa kulipa shilingi 400 per Sunday, unashangaa itakuwaje? Kwa sababu kuna makanisa hapa ambao hawatawapati hiyo shilingi 400 kwa love offering, hawapati. Sasa ikiwa watakuwa nalipa county kama shilingi 400 per Sunday, ni kusema ya kwamba hivi karibuni wachungaji wataanza kuwekwa ndani na kufungwa sababu wameshindwa kulipa pesa ya county.